We are grateful that the Lord has enabled us to be here.
Tunashukuru kwamba Bwana ametuwezesha kuwa mahali hapa.
And I want to thank God for our learners who are with us.
Ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya wanafunzi wetu walio pamoja nasi.
It is so important to know that we love you
Ni muhimu kujua kwamba tunawapenda
and we value you so, so much.
na tunawadhamini sana.
And it is sad that we've started missing you
Inasikitisha kwamba tayari tumeshaanza kusikia tunawakosa,
because you are just about to graduate.
kwa sababu karibuni mnamaliza
And that has really started working in me,
na tayari imeshaanza kunigusa,
because we had made a good rapport.
sababu tayari tulikuwa tumetengeneza uhusiano bora,
And when people part is not so easy.
na watu wanapoachana huwa sio rahisi.
But I want to make it loud and clear that should you feel that this should be your place, you are most, most welcome.
Ningependa kusema kwa uwazi kwamba kama ungependa kufanya mahali hapa pawe ni mahali pako, unakaribishwa sana.
And therefore, we love you so, so dearly.
Na kwa hivyo tunakupenda sana.
On behalf of the board and the entire church,
Kwa niaba ya board pamoja na kanisa lote, tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
we thank God for you. May the Lord richly bless you.
Bwana awabariki kwa utele.
Amen.
Amen.
I want us to, I was waiting for a visitor, but it seems as if he is not yet around.
Nilikuwa namngojea mgeni lakini inaonekana bado hajafika.
Given that he is also from another country, he might have delayed a little bit.
Na kwa sababu anatoka katika nchi nyingine, huenda ikawa amechelewa kwa njia moja ama nyingine.
However, we still have the Word of God, and we should be ready in season and out of season.
Hata hivyo bado tuna neno la Mungu na tunastahili kuwa tayari katika majira yote.
I want us to go straight to our Bibles
Ningependa tufululize katika Biblia zetu
in the book of Genesis chapter 41.
katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 41.
Genesis chapter 41.
Mwanzo 41.
And I'm saying this especially to our learners.
Ningependa kusema hivi hasa kwa wanafunzi wetu.
It is so key that this particular message would be ideal to you, very relevant.
Ni muhimu sana tukaweze kuangalia mafundisho haya, ni kwa sababu ni ya muhimu.
Sad to say that also Peter, I believe, come next week, we should. Genesis chapter 41,
Mwanzo 41
verses number 19 through to 21.
mstari wake wa 19 hadi 21.
Genesis chapter 41,
Mwanzo 41
right from verse number 19 through to 21.
kuanzia 19 hadi 21.
This is what the Bible says.
Biblia inasema hivi:
Then behold, even other cows came up after them, poor and very ugly and gaunt. Such ugliness as I have never seen in all the land of Egypt.
Kisha tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, wabaya sana, wamekonda katika nchi yote ya Misri, sijaona kama hao udhaifu.
Verse number 20 says, and the gaunt and ugly cows ate up the first seven, the fat cows.
Na hao ng'ombe waliokonda wabaya wakala wale ng'ombe saba wa kwanza, wale wananona.
Verse number 21 says, when they had eaten them up, no one would have known that they had eaten them, for they were just as ugly as at the beginning. So I awoke.
Na walipokwisha kuwakula, haikutambulikana ya kwamba wamewala, bali wakaonekana wabaya kama kwanza. Basi nikaamka.
May the Lord bless the reading of his word.
Na Bwana alibariki neno lake.
Shall we pray?
Tuombe.
Everlasting Father, we truly love you.
Baba wa milele, Hakika tunakupenda.
And at this point in time, we want to listen to your word.
Na wakati kama huu tungependa kulisikiza neno lako.
Give us the enablance of receiving and also of keeping it.
Tuwezeshe kulipokea na pia kulihifadhi.
And above it all, that we may also apply it.
Na zaidi ya yote pia tukaweze kulifanyisha kazi.
It is in Jesus' name we ask.
Ni katika jina la Yesu tunaomba.
Let everybody say amen.
Kila mmoja aseme amen.
Say with a lot of vigor, amen.
Sema ukimaanisha amen.
Thank you.
Asante.
My topic this afternoon,
Neno langu asubuhi, mchana wa leo
just some minutes past noon,
ni madakika chache zilizopita masaa ya mchana.
my main topic is entitled The Capacity to Implement Dreams.
Tunanena juu ya uwezo wa kufanyisha kazi ndoto.
The capacity
Ule uwezo
to implement dreams.
wa kutendesha kazi ndoto.
Dreams in this case is not only when you are dreaming.
Ndoto hapa mahali sio tu unapoota.
Dreams in this case, it would be a vision.
Ndoto hapa ni maono.
It could be that thing that the Lord has put strongly in your heart that you should do.
Inaweza kuwa ni kitu ambacho Mungu ameweka katika moyo wako ambacho unastahili kufanya.
Do you have the capacity?
Je, una ule uwezo?
In our context and as per the reading,
Kama vile tulivyosoma,
this was about Pharaoh, the king who was ruling in Egypt.
hii ilikuwa ni juu ya Farao aliyekuwa anatawala Misri.
Pharaoh dreamt and he saw the thin and ugly cow.
Farao aliota na akaona ng'ombe waliokonda ambao walikuwa hawapendezi,
And again he saw the fat and very good cows.
na pia akaona ng'ombe waliokuwa wamenona na wanapendeza,
And then the ugly, thin cows,
na wale ambao walikuwa hawapendezi waliokuwa wamekonda
they ate the good and fat cows.
wakala wale ng'ombe waliokuwa wamenona waliokuwa wanapendeza.
And even after they had eaten the fat cows,
Na hata baada ya kula wale ng'ombe waliokuwa wamenona,
they were still in the same place. They were not fat. They were still ugly and thin.
bado tu waliendelea kuonekana wamekonda na walikuwa hawapendezi.
Imagine, this was the dream that Pharaoh dreamt.
Hii ndiyo ndoto ambayo Farao aliota.
If it were you, I don't know how you'd have interpreted it.
Kama ni wewe, sijui kama ungeweza kuelezea ndoto hiyo kwa njia gani.
Quite often than not, people have come with some funny dreams.
Mara nyingi watu wamepata ndoto za kushangaza.
That sometimes, I was in the mountain, upon the mountaintop.
Na wakati mwingine wanaota wakiwa juu ya mlima,
And all at once I went to a very steepy valley.
na kisha kwa ghafla wanajipata wameingia katika bonde.
And then they would want you to interpret for them.
Halafu wanataka wewe ukaweze kuwatafsiria.
Or sometimes they say, we ate a lot and we were so much satisfied.
Wakati mwingine wanasema walikula chakula kingi wakashiba sana.
Can we interpret that?
Je, unaweza kutafsiri hiyo?
They say the normal dreams,
Wanasema kwamba ndoto za
normally it is a perspective that you are contemplating while you are in the daytime.
kawaida huwa ni yale mawazo uliokuwa nayo wakati wa mchana.
But the dreams that are visionary,
Lakini ndoto ambazo ni kama maono
they are so tough and so strange.
huwa ni sio za kawaida.
So at this point in time,
Kwa hivyo wakati huu
they try to ask for people
walijaribu kuwaulizia watu
who could interpret the dream,
ambao wangeweza kutafsiri hizo ndoto,
because this is what Pharaoh dreamt.
kwa sababu hii ndio ilikuwa ndoto ya Farao.
I don't know if it were you, I don't know how you'd have interpreted this dream.
Sijui kama ni wewe ungewezaje kutafsiri ndoto hii.
Thin, ugly cows
Ng'ombe waliokuwa wamekonda, waliokuwa hawapendezi,
eating the fat, good cows,
wanakula ng'ombe waliokuwa wamenona na wanapendeza,
and still they have not grown, they are still as thin and ugly as they were then.
na bado tu wanaonekana kuwa wamekonda na hawapendezi tu kama awali.
And This is what we want to delve in for this short time.
Hii ndiyo tungependa tujifunze kwa muda mfupi tulio nao.
And Joseph, guess what? You know what transpired
Na nyinyi mnajua kilichotendeka
in Potiphar's house.
katika nyumba ya Potifa,
And he was thrown in the dungeon behind the bars.
na akafungwa pale korokoroni.
And in the prison cells,
Na alipokuwa pale katika gereza,
God was still using Joseph.
Mungu bado alikuwa anamtumia Yusufu.
He interpreted for other guys and it came to pass.
Aliwatafsiria watu wengine ndoto zao na zikatimia.
And people remembered that there's somebody who has been left in prison.
Na watu walikumbuka kwamba kuna mtu aliyewachwa pale gerezani anaweza kutafsiri ndoto.
He can interpret dreams. And that's why they called him.
Na ndio kwa sababu walimuita.
And Joseph came before Pharaoh.
Na Yusufu akaja mbele ya Farao.
And you know what transpired.
Na mnajua kilichotendeka.
So Joseph started interpreting the dream.
Kwa hivyo Yusufu akaanza kutafsiri zile ndoto.
And you know very well it was not easy.
Na mnajua vyema kwamba haikuwa rahisi.
But in chapter 41,
Lakini mlango huu wa 41,
Joseph told the Egyptians,
Yusufu aliwaambia wana Misri,
gather all the
mkaweze kukusanya watu wote,
corns, maize, grains.
samahani, mkaweze kukusanya ngano yote,
You take all the grains, be it wheat or be it maize or corn, gather them.
mkaweze kukusanya mahindi yote pamoja na ngano.
Because the seven ugly cows,
Kwa sababu wale ng'ombe 7 ambao walikuwa hawapendezi
they meant 7 tough years,
walikuwa wanawakilisha miaka 7 ambayo itakuwa ni migumu,
that there will be famine in the entire land.
kwamba kutakuwa na kiangazi katika nchi hiyo.
And the 7 fat cows
Na wale ng'ombe 7 waliokuwa wamenona
symbolize the 7 years
waliwakilisha miaka 7
that they will have a lot of plenty of maize or crops or whatever.
ambapo kutakuwa na mavuno kwa wingi ya mahindi na kila kitu.
And so I bet some of the people, when they were told to do something, they sort of ignored.
Na kwa hivyo ninadhani watu wengine walipoambiwa wafanye hayo, wengine walipuuza.
So the 7 fat cows were the 7 years, and Joseph told them, gather everything.
Na kwa hivyo hiyo miaka, hao ng'ombe 7 waliwakilisha miaka 7. Na kwa hivyo Yusufu akawaambia wakusanye kila kitu,
Because the 7 ugly cows will come,
kwa sababu hao ng'ombe 7 ambao hawapendezi watakuja
and they will eat up everything for 7 years.
na watakula kila kitu kwa miaka 7.
So you should gather as much as you can.
Kwa hivyo mnastahili kukusanya jinsi mnavyoweza.
But because now Joseph, from prison cells to the second in command in Egypt,
Na huyo ni Yusufu akiwa pale gerezani akimwelezea yule msimamizi wa pili.
God has no respect of any person.
Mungu huwa hamheshimu mtu yeyote.
He was a prisoner, but because of interpretation,
Alikuwa pale amefungwa, lakini kwa sababu ya kufumbua hii ndoto aliinuliwa,
he was elevated to be the second in command in Egypt.
akaweza kuwa ndio namba 2 katika kuinuliwa katika nchi hiyo.
God is God.
Mungu ni Mungu.
Hallelujah.
Amen.
God is God.
Mungu ni Mungu,
And he can do all things at any time, at any place, to whoever.
na anaweza fanya kila kitu kwa mtu yeyote mahali popote.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amen.
That is our God.
Huyo ndiye Mungu wetu.
I don't hear your amen. Can somebody say amen?
Sijasikia amen. Tuseme amen.
God is God.
Mungu ni Mungu.
God is God.
Mungu ni Mungu.
So Joseph, in chapter 41 of Genesis,
Kwa hivyo Yusufu katika mlango huu wa 41 wa Mwanzo,
you'll go and read. You will go and read at home.
mtaenda msome baadaye,
But to paraphrase what happened,
Lakini kuelezea kwa kifupi kilichotendeka,
that he gathered the corn,
aliweza kukusanya mahindi,
he gathered all the grain,
akakusanya mbegu zote,
he gathered everything that is known as food.
alikusanya kila kitu ambacho kinajulikana kama chakula.
He must have built a very big, big barns to put the food in.
Ni lazima awe alikuwa amejenga ghala kubwa sana ya kuweka chakula,
And I bet there were several of them.
na ninadhani zilikuwa nyingi.
He stored all the food.
Alihifadhi chakula hicho,
He stored everything.
aliweka kila kitu.
And some of the people could be, they just made some jokes. Oh, how can we have a famine and yet we have a Mediterranean Sea and we have River Nile.
Na watu wengine walifanya mzaha, wanasema tunawezaje kuwa na kiangazi na tuna ile bahari ya Mediterranean pia na Nile.
Yeah, and River Nile.
Asante.
And you find that River Nile is flowing from Lake Victoria here going up to Egypt.
Mto huo wa Nile huo unatoka kutoka hapa Lake Victoria kuenda mpaka kule Misri.
And those guys are really feeding and really using River Nile from Victoria.
Na hao watu wanatumia huo mto vizuri sana, na umetoka tu hapa Lake Victoria.
So they gathered.
Na kwa hivyo wakakusanya.
Joseph made them to gather a lot of food
Yusufu aliwafanya wakusanye kila kitu
for individuals and also for the nation.
kwa kila mtu, na pia kwa sababu ya taifa, kwa sababu alikuwa ametengeneza ghala kubwa
So he had a big land that was serving as barns,
ambayo ilikuwa inasimama pale kama ghala, ni kama ghala kubwa nyingi katika maeneo tofauti,
like stores, big and many in different places. And there was nobody who could open them.
na hakuna yeyote ambaye angezifungua.
And he knew what to do.
Alijua cha kufanya.
God had given him a lot of knowledge concerning that.
Mungu alikuwa amemweleza. Mungu alikuwa amempatia maarifa kwa sababu ya hayo.
In chapter 47,
Katika mlango wa 47,
the seven ugly, thin cows started appearing.
wale ng'ombe saba waliokuwa wamekonda na walikuwa hawapendezi wakaanza kuonekana.
In other words, now famine started.
Kwa maneno mengine, sasa kiangazi kikaanza kuingia
And now it was eating up. The people had nothing. Whatever they had, they had already consumed.
na ikaanza kuwafanya wakule kila kitu walichokuwa nacho.
So they came to Joseph.
Na kwa hivyo wakamjia Yusufu.
And I bet Pharaoh was so happy because he had put a man who knew what to do.
Na ninadhani kwamba Farao alijisikia vizuri kwa sababu alikuwa amempatia mtu hiyo kazi aliyejua kuifanya.
And that's why I'm saying, ladies and gentlemen,
Na ndio kwa sababu ninasema mabibi na mabwana,
that we should have the capacity
ni kwamba tuwe na ule uwezo
to implement dreams.
wa kufanyisha kazi ndoto.
The capacity.
Uwezo.
Joseph had a capacity.
Yusufu alikuwa na uwezo.
After collecting all the grains,
Baada ya kukusanya nafaka yote,
of course he had to build the storage, and they built them so many.
alikuwa tayari ametengeneza ghala nyingi.
And the 7 years he collected a lot of food.
Na katika hiyo miaka 7 alichukua chakula kingi.
In chapter 47,
Katika mlango wa 47
he started selling the food.
alianza kuuza kile chakula.
Everybody was angry because famine now was eating them up.
Watu walikuwa na njaa kwa sababu tayari kiangazi kilikuwa kimeingia.
Joseph started selling the food to the Egyptians.
Yusufu alianza kuuza kile chakula kwa watu wa Misri.
I want to say this.
Nataka niseme hivi.
Did you know that 90% of the population
Je, unajua 90% ya watu wote
is supplied by 10% of the world population?
huwa inapatiwa chakula na asilimia tu 10 ya ulimwengu wote?
10% of the world's population,
10% tu ya ulimwengu wote
they can serve 90%.
wanaweza kuwashughulikia watu hao 90%.
In any given church,
Katika kanisa lolote,
a research was done
utafiti ulifanywa
in one of the universities,
katika chuo moja kuu,
And they said in each and every church,
Na walisema katika kila kanisa
the people who are actively involved,
watu ambao wanahusika zaidi ni 20% tu.
they are only 20%. Only 20.
20% tu.
Just ask your neighbor, are you the 20% or you are the 80%?
Muulize jirani yako kama yeye yuko kati ya 20% ama yeye yuko kwa 80%.
Only 20 in
20% tu
each and every congregation, even if there are 10,000,
katika kusanyiko lote. Hata kama tuko 10,000
only 20%.
ni 20% peke yake.
In other words, it's only 20 people.
Kwa maneno mengine ni watu 20 tu,
And 80 people
na watu 80
are joyriders.
wao wako tu pale wanasindikiza wengine, wanasindikiza wengine.
Joyriders. Just joyriders.
Wako tu pale wanajifurahisha, wanasindikiza wengine.
I'm very serious. Could you ask your neighbor, neighbor, are you among the 20 or the 80?
Muulize jirani yako kama yuko kati ya 20 ama 80.
When we say do this, do this as a church, do you usually do?
Tunaposema tufanye hivi, tufanye hivi kama kanisa, je, wewe hufanya hivyo?
Do you usually respond?
Je, wewe hufanya kuitikia?
We have our benefits. We have our things that benefits us.
Tuna mambo yetu ambayo inatufaidi sisi wenyewe, na tunadhamini mambo yetu
And we value our things more than we value the things of God.
zaidi ya jinsi tunavyodhamini mambo ya Mungu.
20% of any given church,
20% ya kanisa zote
they're the ones who are doing the work.
wao ndio hufanya kazi,
They're the ones you'll find they're paying their tithe.
wao ndio hulipa zaka,
They're the ones who can give their offering.
wao ndio hutoa sadaka,
They're the ones who can come for prayer meetings.
wao ndio huja katika mikutano ya maombi,
They're the ones who can come for the Bible study.
wao ndio huja katika mafundisho ya Biblia.
20%.
20%.
In this particular area,
Katika maeneo haya
Joseph became a producer
Yusufu akawa ndiye wa kuzalisha,
and the Egyptians were consumers.
na wale watu wa Misri wakawa ndio watu wa kutumia, watu wa kula.
I want to ask you again, are you a producer or you are a consumer?
Nataka nikuulize tena, je, wewe ni mtu wa kuzalisha au wewe tu ni mtu wa kutumia vitu?
Ask your neighbor again, are you a producer
Muulize jirani, muulize kama yeye ni wa kuzalisha
or are you a consumer?
ama wewe ni wa kutumia.
These are things that are hard
Haya ni mambo mazito,
because we need to have the capacity to implement them.
kwa sababu tunastahili kuwa na ule uweza wa kutenda kazi.
Joseph became the producer.
Yusufu akawa ndiye mzalishaji,
The Egyptians became the consumer.
watu wa Misri wakawa ndio watu wa kutumia au kula.
And that's why I'm saying only 20%.
Na ndio kwa sababu ninasema ni 20% tu.
And you need to question yourself, are you a consumer or are you a producer?
Jiulize swali kama wewe ni mzalishaji ama ni wa kutumia.
What should we do in order to dream big things?
Tufanye nini ili tukaweze kuwa na ndoto kuu?
What are some of the things? I just want to mention a few of them, or one or two, so that we may go to another place that we want to close up the meeting.
Nataka tu kutaja mambo machache, moja au mbili, ili tukaweze kuingia maeneo mengine ili tutamatishe.
What to do in that we may dream big dreams.
Tufanye nini ili tukaweze kuwa na ndoto kubwa?
Number one, we must have a good mindset.
Jambo la kwanza ni lazima tuwe na akili iliyotimamu.
A mindset is an established thought
Akili ambayo ni yale mawazo ambayo yametimilika,
that is responsible for one's decisions and actions.
ambayo ndiyo yanashughulikia matendo ama uamuzi wa mtu binafsi.
A mindset
Hali ya kuwa na mawazo fulani
is an established pattern or thought
Ni njia fulani ya kuwa na mawazo
that is responsible
ambayo ndiyo inashughulikia
for one's decisions or actions.
mawazo au uchaguzi wa mwanadamu.
What is your mindset?
Je, mawazo yako yako kwa njia gani?
How are they good?
Je, mawazo yako yako vipi?
Have you weighed them?
Je, umeweza kuyapima?
Have you done a bit of consultation?
Je, umefanya hali ya kujiuliza
How will it benefit you?
itakufaidi kwa njia gani?
And how will it benefit others?
Na pia itafaidi watu wengine kwa njia gani?
We must have a good mindset.
Ni lazima tuwe na akili iliyo timamu.
It is a thought pattern that is well established.
Ni njia fulani ya kuwazia mambo,
And you are responsible to the decisions and your actions.
na unawajibika katika uchaguzi na uamuzi unaofanya.
We call it, it is an inclination of the mind.
Ni ile hali ya kuwa na mawazo fulani,
It is a mental inclination
ni mawazo fulani
formed within you
ambayo iko ndani yako,
that has some wisdom
ambayo ina hekima fulani, ama pia inaweza kukosa hekima.
or lack of wisdom. You could do something and somebody can say this was due to lack of wisdom.
Unaweza fanya jambo na mtu fulani anaweza sema hii ilitendeka kwa sababu ya kukosa hekima,
Or this one was good, it is a rational thing.
ama hili ni jambo nzuri liko sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
We want to dream big dreams.
Tungependa kuwa na ndoto kubwa,
But besides that, also we want to implement them.
lakini kando na hayo pia tungependa kuitendesha kazi.
And sometimes the implementation becomes a problem
Na wakati mwingine hali ya kutendesha kazi inakuwa ndio shida.
when you do not have a mindset
Wakati ambapo hauna mawazo fulani
that has wisdom.
ambayo ina hekima, inakuwa ni ya muhimu.
It is so key. You could be dreaming, yes, but you don't know how to implement.
Unaweza kuwa ndio unaota, lakini haujui jinsi ya kuitendesha kazi.
It is a vision, yes, but how do you activate it?
Ndio ni maono, lakini utaitendesha kazi kwa njia gani?
Number two,
Jambo la pili,
but before I go to number two, I would want to say your mindset governs you.
lakini kwanza ningependa kusema kwamba mawazo yako ndiyo yanayokutawala.
It governs you.
Inakutawala,
It determines your language and your action.
inakuongoza katika jinsi unavyotenda ama unavyonena.
Your mindset. Your mindset governs you.
Mawazo yako huwa yanakutawala, huwa inakutawala
It really does. And it gives you the determination of the language that you're going to speak.
na inakusaidia kujua jinsi utakavyonena ama kutenda.
In the other words, words that are healthy, words that are good.
Kwa maneno mengine ni maneno ambayo yako sawa.
And therefore, it is important that we get to know our mindset.
Na kwa hivyo ni muhimu tukaweze kujua mawazo yetu.
Now, number two
Jambo la pili,
is that you must encounter some voices.
ni lazima ukutane na sauti zingine.
In other words, there must be some certain things that would want to go against what you are doing or saying.
Kwa maneno mengine ni lazima kuwe na mambo ambayo yatataka kuenda kinyume na kile unachosema ama unatenda,
In order to have a good mindset,
ili ukaweze kuwa na mawazo yaliyo sawa.
that bit that you have must be exposed,
Kile ulicho nacho ni lazima kikaweze kuonekana.
must have a good exposed thing
Ni lazima kiwe ni kitu ambacho ni chema kilichoonekana,
that people can see,
watu wakaweze kukiona,
and you must be willing to stand with that which you want to do.
na ni lazima uwe tayari kusimama na kile unachotaka kufanya.
Because there are some languages, there are some speeches, there are certain things that will come against what you want to do.
Ni kwa sababu kuna maneno mengine ambayo yatakuja kinyume na kile unachotaka kufanya.
You must be ready to encounter a voice
Ni lazima uwe tayari kupambana na hizo sauti
that will speak different.
ambazo zitanena tofauti.
You must be firm.
Ni lazima uwe na msimamo
In your mindset, you must be firm.
katika mawazo yako, lazima uwe na msimamo.
You must be convinced that this thing that I'm doing is worth doing.
Ni lazima uwe umeshawishika kwamba kile unachotaka kufanya kinastahili kufanywa.
Oppositions will be there.
Kutakuwa na pingamizi
They want to deter you from doing anything.
zingependa kukuzuia usifanye chochote.
So be ready to encounter
Kwa hivyo uwe tayari kupambana
with the voices and actions.
na sauti pia na matendo.
Do not be timid.
Usiwe muoga.
Because some people, they have good things, but they are timid. Because of their timidity, they run away.
Watu wengine wana kitu chema, lakini kwa sababu ya uoga wanatoroka.
It is not good.
Hiyo si sawa.
And therefore, these are the things that are key.
Na kwa hivyo haya ndiyo mambo ya muhimu.
We must dream big dreams.
Ni lazima tuote ndoto kubwa,
And as such, we must have a good mindset.
na kwa hiyo pia lazima tuwe na mawazo yaliyo sawa,
And then we must be firm to counter any opposition.
na pia lazima tuwe na msimamo ili tukaweze kusimama kinyume cha pingamizi.
Praise the Lord.
Amen.
I want to touch on something
Ningependa kunena juu ya jambo
that I know will be of a great help to us.
ambayo najua itatusaidia.
And just as before it comes in, just something little here.
Kitu tu kabla hajaingia,
Character development in implementing dreams.
Kuwa na ile tabia bora wakati ambapo unatendesha kazi ndoto.
You must have a good character.
Ni lazima uwe na tabia bora.
Like the learners that we have now,
Kama wanafunzi tulio nao sasa, jinsi walivyokuja sio hivyo ndivyo walivyo.
the way they came is not the same way they are. See, am I right, learners?
Sijui kama niko sawa.
Learners that are here, am I speaking something?
Walio hapa mniambie kama ninanena jambo.
Whatever you came, the way you were acting, the way you are portraying yourself is not the same way.
Jinsi ulivyokuja, jinsi ulivyokuwa unafanya mambo sio hivyo ulivyo.
And the things that you have received,
Na kile ambacho umepokea ni ya muhimu.
they are so key. You've gotten certain ideas, certain knowledge that will be of a great help to you.
Umepata maarifa pia na mambo ambayo yatakusaidia.
And therefore, character development
Na kwa hivyo ile tabia bora
is key for you to implement your dream.
ni muhimu sana ili ukaweze kutendesha ndoto yako kazi.
It has to do with your personality, your integrity.
Hiyo pia inaonyesha jinsi ya tabia yako.
It must show us some values, what you value,
Inaonyesha jinsi mambo ambayo unadhamini katika maisha yako,
that your behavior is credible.
kwamba tabia yako ni bora.
You have some ethics. You have certain things that one can really look and say, yes.
Una tabia fulani, una mambo fulani ambayo watu wanaweza kutazama na waone.
And that one is so key.
Na hiyo
Allow me to mention only one,
mniruhusu tu nitaje moja,
because the servant of God is in the house.
kwa sababu mtumishi wa Mungu amefika.
I said character development in implementing dreams.
Nimenena juu ya tabia katika hali ya kutendesha kazi ndoto.
One that is so key,
Moja ambayo ni ya muhimu,
character development must come before ministry success.
tabia ni lazima ionekane kabla haujaanza kazi ya huduma.
Whichever profession that you are in,
Hata kama uko katika taaluma gani,
the character development
hali ya kuwa na tabia bora lazima iwe ndio ya kwanza kabla haujaingia katika hiyo taaluma.
must be number one before that profession. How many guys that are in good profession,
Ni watu wangapi walio na taaluma nzuri?
lakini wanalewa na wanakojoa kwa mtaro na wanazungumza na umbwa, umbwa akibweka gu gu gu, wanasema yani haunijui mimi, unaniuliza ati who are you? Sasa anazungumza, a professional guy anazungumza na umbwa. My dear brothers and sisters,
Wandugu na wadada,
character Development is so key.
Tabia bora ni ya muhimu.
Some people, they run from this company, they go to another company because they are thieves and they are stealing and they are drunkards and they are in opium, Kasumba 99.
Watu wengine wanatoka kampuni hii, wanatoka wanaenda nyingine kwa sababu wanalewa na wanatumia vitu vingine.
There is no character.
Hakuna tabia.
Whether you speak the Queen's English or the King's English, it does not mean anything if you do not have a character.
Hata kama unajua Kiingereza, hiyo haimaanishi chochote kama hauna tabia.
It doesn't mean that when you are too handsome.
Haimaanishi kwamba kama unapendeza sana,
Kiswahili kingine tulipewa hapa mashati. Kama ni masharti, ni mashati, ni nini? Eh? Ati? Ati? Mtanashati.
mtanashati.
It doesn't matter whether you are too handsome
Haimaanishi kwamba kama unapendeza sana ama unajisikia uko mrembo sana, tabia
or you are too beautiful. Character stands number one.
ndiyo ya kwanza.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And so next time, God willing, we will delve into this one. It's so key, the capacity to implement dream.
Kwa hivyo wakati huo mwingine tutaendelea na hii ya kutimiliza ndoto.
And character development is key. We must have that.
Na tabia bora ni ya muhimu sana.
And then we will have the ability now to do the rest of the thing.
Kisha tutakuwa na ule uwezo wa kufanya mambo mengine.
May our good God richly bless us.
Bwana Yesu awabariki.
Together with us, we have a minister, servant of God,
Pamoja nasi tuna mhuduma wa Mungu
who has come all the way from